Tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2021, Nabii Clear Malisa katika mkesha wa kuufunga mwaka 2021 na kuufungua rasmi mwaka 2022, Mungu anamfunulia juu ya mambo makubwa mbalimbali yanayokwenda kutokea mwaka 2022. Na hapa Nabii Clear Malisa anatabiri juu ya mabadiliko ya baraza la mawaziri katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na anataja na sekta zitakazoguswa na mabadiliko haya.
Mwaka 2022 is a year full of surprise. Moja ya surprise ambayo tutakutana nayo hivi karibuni ni kuvunjwa kwa baraza la mawaziri. Hiyo ni surprise ya kwanza ambayo tutakutana nayo very soon.
Amen.
Niliona vision ya Mheshimiwa Rais akiwa ameshika sahani, na ile sahani ilikuwa imewekwa viti, na nilipokuwa nikihesabu vile viti vilikuwa ni viti vya idadi ya wizara. Amen.
Amen.
Akaiangusha ile sahani, alipoangusha ikawa imevunjika vunjika. Kwa hiyo akawa anachukua vipande vingine anavirudisha kwenye ile ile sahani, na akawa anachukua vipande vingine vipya. Kwa lugha nyingine, kuna wizara watarudi watu waliokuwepo wale wale kwenye zile wizara, lakini kuna wizara kutakuwa kuna mabadiliko. Niliona pia pale katikati center ya sahani pia itabadilika. Haleluya.
Amen.
Katikati ya sahani, the center, kiti kinachoshikilia wizara zote pia kinaweza kikabadilika. Haleluya. So that's what I saw. Lakini pia namba mbili, ni wizara ya ardhi, wizara ya mambo ya ndani, wizara ya nishati na madini.
Hicho ndicho nilichokiona.
Kutakuwa kuna maboresho, kutakuwa kuna mabadiliko kidogo na zingine kidogo. Haleluya. Nini kitaenda kutokea? Yote ambayo Mungu ameniambia anaenda kufanyika, ni yeye ameingilia kati kuboresha taifa na kufanya taifa letu liwe na amani na tufike sehemu nzuri zaidi. Kwa yote yanaenda kufanyika si mabaya, ni mazuri kwa ajili ya nchi yetu na Wanatanzania wote. Haleluya. Kwa Mungu ameniambia kwamba kinachoenda kufanyika is very correct, very perfect.
Amen. Ni sawa kabisa na ni kikamilifu.
Baada ya unabii huu ni tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Unabii huu uliotolewa na Nabii Clear Malisa unathibitika rasmi baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutangaza wazi juu ya maamuzi ya kufanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri. Hatimaye tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2021, unabii huu uliotolewa na Nabii Clear Malisa unathibitika mara baada ya kushuhudia mabadiliko kamili ya baraza la mawaziri katika sekta mbalimbali kama ambavyo Nabii Clear Malisa alitabiri. Pamoja na unabii huu ambao tayari umekwisha kuthibitika, bado Nabii Clear Malisa katika siku hii ya mkesha wa mwaka mpya alitabiri juu ya uvamizi wa nzige ukanda wa nchi za Afrika Mashariki pamoja na mabadiliko makubwa ya hali ya hewa kwa mwaka 2022.
Lakini niliona pia ni nzige au sijui niwaitaje. Ni wadudu kama panzi, wanaitwaje? Nzige. Niliona wanakuja kutoka Ethiopia, wanakuja mpaka Kenya. This time wanataka kugusagusa Uganda. Ni wanaitwa nini? Wanaitwa nzige. Ni kundi la wadudu lina hit kuanzia Ethiopia, lina hit maeneo ya Kenya, then kuna Uganda na Tanzania kidogo. Kuna mfumuko wa wadudu, they are coming. Mabadiliko ya hali ya hewa. Amen. Kutakuwa kuna climatic change
Mabadiliko ya hali ya hewa 2022.
2022 kuanzia mwishoni mwa January. Hata mikoa mingine. Kwa mfano sasa hizi ni mikoa gani mvua inatakiwa iwe inanyesha? Mikoa ipi? Vipindi vitabadilika, yani tunavyoingia mwakani, ile miezi tunategemea mvua inaisha zitakuwa zinaendelea. Amen. Miezi tunatabia mvua inakatika inanyesha. Miezi tunatabia mvua inyesha, yani unakuwa kuna changes, extension and reduction of climatic change. Kwa kufanya hilo tufanyeje? Tunatakiwa tuombe kwa wale ambao wanategemea kilimo cha mvua. Tuombe Mungu mazao yasiathirike.
Mimea mashambani isiathirike. Haleluya. Kwamba no matter how Mungu afanye njia.
Amen. Haijalishi
Unajua tuna wakulima wengi sana Tanzania ambao wanategemea kilimo cha mvua. Mvua zinyeshe, mahindi yakue, wavune, waweze kuendesha familia zao. Kwa hiyo tunaenda kumsihi Mungu, kumwambia Bwana, tunaomba wewe ndio unayeleta mvua, wewe ndio unayeleta jua. Tunaomba Baba, hayo mabadiliko yasi affect mazao yetu.
Hatimaye mwaka umeanza na tukishuhudia mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA ikitangaza juu ya mabadiliko ya hali ya hewa katika mikoa mbalimbali ya Tanzania kwa mwaka 2022. Lakini pia Nabii Clear Malisa, Mungu amemwonyesha juu ya hali mbaya ya kiafya kwa mmoja kati ya watumishi wakubwa wa Mungu hapa Tanzania katika majira ya mwezi wa 6 na mwezi wa 7 mwaka 2022, na hapa anatabiri.
Hali ya kiafya ya kiongozi huyu wa dini, I don't know if I can mention, I cannot mention. Kuna bishop, is a big bishop. Naona afya yake ikiwa inabadilika, na hii ni mwezi wa 6 kuingia wa 7, na anaweza akalala kabisa.
Vile vile Nabii Clear Malisa, Mungu alisema naye ili kutabiri juu ya maisha ya mtu mmoja mmoja kulingana na mwezi aliozaliwa kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, na hapa anatabiri.
Sasa unabii kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, nitatabiri kupitia mwezi uliozaliwa. Kwa sababu nikianza hapa kutabiri wewe Bosco huyu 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 huyu, sitamaliza, right? Kwa naenda kutoa prophecy according to the month you were born.
kutokana na mwezi uliozaliwa.
Hallelujah. Tunaanza na watu waliozaliwa mwezi wa kwanza. Mungu anasema namba 1, wakatae roho ya kukataliwa. Utaomba against the spirit of rejection, roho ya kurudi nyuma. Hallelujah.
Amen.
Kama umezaliwa mwezi wa kwanza, maanake mwaka huu ulikuwa na experience. Mungu anasema kundi kubwa la watu waliozaliwa mwezi wa kwanza mwaka huu walikuwa na experience financial loss,
Walikuwa wanapitia hasara.
hasara ya kiuchumi, hasara ya fedha, walikuwa wanapoteza vitu, wamepoteza kazi. Kwa hiyo mwaka 2022 Mungu anasema utakuwa ni mwaka wao wa kuanza kuchomoza tena, yaani wataanza kuonekana waliozaliwa mwezi wa kwanza. Kwa mwaka ujao ni mwaka wenu wa kuchomoza, ni mwaka wenu wa kuanza kuonekana. Kwa Mungu anabadilisha game kwamba ulimwengu wa roho umebadilika, wakati huu favor inaanza kutembea na wewe. Kwa watu wataanza kuonekana. Ulikuwa umekataliwa kwenye mahusiano, ulikuwa umekataliwa na mchumbako, this time utashangaa na kwambia I want to engage you,
Ninataka nikuchumbie.
I want to marry you.
Ninataka nikuoe.
Will you marry me? Si kama naongea na watu ambao wako wamezaliwa mwezi wa kwanza. Hallelujah. Waliozaliwa mwezi wa pili mwaka 2022 utakuwa ni mwaka wao wa kibali. Hawa ni watu watatembea na wingu la kibali, favor. Wangapi wamezaliwa mwezi wa pili?
Kibali.
Mwezi wa pili utakuwa ni mwezi wa kibali. Sasa Roho Mungu akaniambia niwaambie kwamba popote penye kibali pana kukataliwa au pana vita. Hakunaga kibali bila vita. Hakunaga kibali bila kuchukiwa kwanza. Hakunaga kibali bila majaribu kwanza. Lakini utavuka kwa jina la Yesu. Ukiona watu wenye kibali kama Daudi walipitia vita. Watu wenye kibali kama Yusufu walipitia kutengwa, kusingiziwa vitu, walipitiwa vita isivyokuwa kawaida. Kibali mtu anakuwa anatembea nacho kinakaa usoni. Kwa akitokea sehemu kwenye ulimwengu wa roho anaanza kuonekana. Kwa kuna watu wengine ambao wapo kinyume, anakuwa kama tishio kwa wale watu. Amen. Kwa anaanza kupigana na watu. Ndio maana unaona Yesu alikuwa ametembea na wingu la kibali. Ndio maana anatokeza tu ulimwenguni. Mtoto wa mwezi wa siku moja, Herode anaamuru watoto wengine wote wachinjwe wafe. Kwa hiyo watu wenye kibali, watu wa mwezi wa pili utakuwa ni mwezi wao, utakuwa ni mwaka wao ambao utatembea kwenye kibali. Kwa tarajia kupata kibali. Kwa katika mwaka huu usiogope kutafuta chochote. Usiogope kama umezaliwa mwezi wa pili, usiogope Kwenda kuomba kazi sehemu yoyote. Usiogope kuombea na watu wakuu. Usiogope kupresent mambo makubwa. Waliozaliwa mwezi wa tatu. Waliozaliwa mwezi wa tatu mwaka 2022 utakuwa ni mwaka wao wa ufufuo. Mwaka wao wa ufufuo. Manake Mungu anaenda kuwatumia kufufua mengi yaliyokuwa yamekufa kwenye maisha ya watu na maisha yao wenyewe. Project zilizokuwa zimekufa zitaanza upya kupitia nyinyi. Haleluya.
Amen.
Hata kama uko serikalini, utashangaa miradi ambayo ilikuwa imekufa, wewe ni kiongozi serikalini, miradi ilikuwa imekufa kwa muda mrefu, wewe ulizaliwa mwezi wa tatu, utashangaa Mungu anaanza kutumia wewe sasa hiyo miradi ifufuke tena. Project mbalimbali, miradi ya familia, mama baba walikuwa na miradi ya kuku, wamejaribu kufanya vitu pale nyumbani, wamelima, wameshindwa. Utakuta unapata nguvu ya ajabu na vile vitu kwa kupitia wewe vinafufuka ghafla. Haleluya.
Amen.
Na as long as ukivifufua wewe, mwisho wa siku utakuta vile vitu vinaishi. Haleluya.
Amen.
Ni mwaka wa ufufuo. Kwa hiyo mwaka huu watu waliozaliwa mwezi wa tatu ni advantage.
Ni faida.
Unaweza ukafufua vitu vingi vya kufa, mahusiano yaliyokufa, biashara zilizokufa. Kufufua ni huduma kabisa. Swala la kufufua ni huduma kabisa. Kwa utumie mwezi wa tatu, wewe uliyezaliwa mwezi wa tatu, utumie mwaka 2022. Kuna mwaka huu kuna jina ambalo tuna theme ambayo tutatembea nayo mwaka mzima kama kanisa. Lakini hichi kitu ninachokwambia ni unabii wa mtu mmoja mmoja. Umezaliwa mwezi wa tatu, manake nguvu ya ufufuo. Hata maandiko, tafuta maandiko ya ufufuo, omba mambo ya ufufuo, utakuta unatembea na nguvu ya ufufuo. Ukisoma kitabu cha Warumi 8 nafikiri 11, anasema Roho yule aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yetu, ataifufua miili yetu iliyo katika hali ya kufa, atauisha tena. Waliozaliwa mwezi wa 4 utakuwa ni mwaka wao wa ukombozi. Haleluya. Na andiko utakalosimama nalo Mungu amekupa Isaya 63 mstari wa 4, anasema siku ya kisasi ilikuwamo moyoni, ilikuwemo moyoni mwangu, mwaka wao niliowakomboa umewadia. Kwa huu ni mwaka wa ukombozi. Kwa hiyo mambo mengi yanaenda kukombolewa kupitia watu ambao wamezaliwa mwezi wa 4. Vitu vingi vinaenda kufanyeje? Kukombolewa. Kwa nini ni mwaka wako wa ukombozi? Maana yake kuna vitu vilikuwa vimefungwa kwenye ulimwengu wa roho. Maisha yako yalikuwa yamefungwa. Kwa 2022, malango ya 2022 yamefunguka. Na mlango wa watu waliozaliwa mwezi wa 4 umewaruhusu watu waliozaliwa mwezi wa 4 wafanyie ukombozi. Kwa ukombozi wa vitu mbalimbali, deliverance. Kama mtu alikuwa amezaliwa mwezi wa 4, alikuwa ameombewa hajawahi kupona ugonjwa wa aina fulani, huu ni mwaka wako ambao hauwezi ukaisha wewe hujapona. Ni mwaka wako, yani ni majira yako. Kitu fulani kilikuwa kinakutesa sana, huu ni mwaka wako wewe kukombolewa. Kwa hiyo utumie huu mwaka vizuri kuhakikisha ukombozi unaingia kwenye familia yako, na utajikuta sasa mambo mengi kupitia wewe yanafunguliwa. Ukienda nyumbani vitu vinafunguliwa. Ukiwa kwenye ofisi fulani, ofisi itakiwa ifilisike, ofisi inakombolewa kupitia wewe. Waliozaliwa mwezi wa 5 mwaka huu 2022 utakuwa ni mwaka wa chumvi kwao. Kwa nini mwaka wa chumvi? Ni mwaka wa ladha. Maanake watu waliozaliwa mwezi wa 5 walikuwa na uwezo wa kufanya vitu, lakini vitu walivyokuwa wanavifanya vilikuwa havina ladha, havina mvuto. Kwa lugha nyingine, chumvi inawakilisha ladha. Ukiweka chakula pilau au chips au nyama choma tuliokuwa tunakula siku ya Christmas, ile nyama choma utaila bila chumvi, inakuwa haina ladha. Haleluya. This time
Wakati huu
ikiwekwa chumvi, unaona kuna ladha inakuja kwenye chakula. Kwa watu waliozaliwa mwezi wa 5, spiritually mwaka huu uliopita walipoteza ladha, walipoteza mvuto.
kiroho.
Halo?
Amen.
Vitu walivyokuwa wanavifanya vilikuwa havina ladha. Ndio maana unakuta aidha watu walikuwa wanakupenda hawakupendi tena, Watu walikuwa wanakukubali, hawakukubali tena. Sio kama naongea na watu waliozaliwa mwezi wa 5. Waliozaliwa mwezi wa mama, hata watoto. Nipo ushuhuda. Nini kimetokea mwaka huu kwa watoto wako?
Yaani hata ukiwaambia kitu hawakusikii.
Hawakusikii. Yaani unachoongea hakina ladha. Sasa
Wameacha pombe, wameanza tena.
walikuwa wameanza pombe, wameanza tena. Halo?
Siwezi kueleza, ni vitu vingi tu baba.
Ni vitu vingi.
Ndio.
Walikuwa hawakusikii.
Hawasikii.
Hauna influence, hauna ladha, hauna ushawishi. So Mungu anabadilisha, anaamua kukupa uchumvi chumvi, anakupa ladha. So utashangaa this time wanaanza kuita mama, come come.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Mama njoo huku. Mama tufanyeje?
Asante Yesu.
Why? Kwa sababu una ladha. Pilau haliliki bila chumvi. Chumvi hata iwe dukani itaitwa njoo, ingia kwenye sufuria.
Asante. Asante Yesu.
Haleluya. Waliozaliwa mwezi wa 6 ni mwezi wao wa mpenyo, breakthrough. Ni mwezi wao wa mpenyo. Kwa hiyo malaika wa mpenyo ni mwaka wao wa mpenyo. Watakuwa wanatembea na mpenyo. Ninavyoongelea mpenyo ni tofauti na neema. Kwa lugha nyingine, mwaka huu uliozaliwa mwezi wa 6 utumie vizuri mwaka 2022. Hallelujah. There is a difference between grace and breakthrough.
Kuna tofauti kati ya neema na mpenyo.
Nimefundisha siku moja, labda kwa faida kwa wale ambao hawapo, walikuwa hawapo. Mpenyo au breakthrough maana yake nini? Ukipata dola milioni 1, simama. Ukijana akipata dola milioni 1, milioni 2, dola milioni 10, akizitumia zikiisha, asipopata tena, maana yake alipata breakthrough. Mpenyo ni ile hali ya kupata kitu, ukishakipata haukipati tena. Unapata kazi, unapata fedha, unapata gari, likisharibika upati tena. I don't know if you get my point.
Sijui kama unapata pointi yangu.
Lakini neema ni lifestyle.
Ni maisha ya kila siku.
Neema ni lifestyle. Unapata kitu, kikiisha unapata tena. Ukiwa na neema ya pesa, maanake unapata pesa, ikiisha unapata tena. Ukiwa na mpenyo wa pesa, maanake unapata mpenyo, ukiisha yani haupati tena. Wangapi wanaelewa? So kwa waliozaliwa mwezi wa 6, nisikilizeni kwa makini. Utapata mpenyo. Mpenyo maanake breakthrough. Breakthrough, sema breakthrough.
Mpenyo.
Maanake unapiga break. Unapiga break, sema break.
Break.
Break ya tatizo fulani, alafu unapenya through ka upenyo fulani. Unapita through, breakthrough. Break of poverty through rich. Unapata ka break, ukipata hiyo breakthrough, itumie vizuri, ibadilishe iwe neema. Haleluya.
Amen.
Mwezi wa 7, waliozaliwa mwezi wa 7 ni mwaka wao wa kutangazwa. 2022 is the year of your announcement.
Ni mwaka wako wa kutangazwa.
Watu wengi utashangaa jina lako linatangazwa somewhere. Haleluya. Huu ni mwaka lazima utangazwe uliozaliwa mwezi wa 7.
Amen.
The year of your announcement.
Ni mwaka wa kutangazwa kwako.
Huu mwaka uliozaliwa mwezi wa 7, Mungu ana uwezo wa kutangaza, watu wana uwezo wa kutangaza, serikali ina uwezo wa kutangaza. Utashangaa unatangazwa tangazwa tu wewe. Nasema ukatangazike vizuri. Wangapi wamezaliwa mwezi wa 7? Hebu nione wanaenda kutangazwa. Niwaangalie vizuri. Na utangazwa mnikumbuke katika kutangazwa kwenu. Waliozaliwa mwezi wa 8. Waliozaliwa mwezi wa 8 mwaka huu, nisikize vizuri. Ni mwaka wako wa asali. Ni mwaka wako wa asali. Kwa lugha nyingine, waliozaliwa mwezi wa 8 miaka iliyopita au mwaka umepitia uchungu fulani ambao mwenyewe hata uelewi. So huu mwezi ka 2022 is the year of honey to you.
Ni mwaka wa asali kwako.
Ni mwaka wako wa asali. Maana mwaka wako wa kurelax, kula maisha matamu, kuenjoy vitu vitamu tamu. Ni mwaka wako wa asali kwa jina la Yesu.
Si kama naongea na watu waliozaliwa mwezi wa 8. Waliozaliwa mwezi wa 9 ni mwezi wao wa kuzaa, ni mwaka wao wa kuzaa. Maanake waliozaliwa mwezi wa 9 wengi walikuwa wanatembea na roho ya utasa. Utasa sio kukosa tu watoto. Utasa ni kila unachogusa hakifanikiwi, hakizai matunda. Kwa lugha nyingine, mwaka 2022 ni mwaka wako wa kuzaa matunda. Waliozaliwa mwezi wa 10 ni mwezi wao wa kutembea na Mungu, ni mwaka wao wa kutembea na Mungu. In the year of walking with God.
Ni mwaka wa kutembea na Mungu.
Dimension ya kutembea na Mungu ni dimension ya hatari.
Ni kiwango cha hatari.
Watu waliotembea na Mungu ni hatari. Kwa hiyo watu waliozaliwa mwezi wa 9 mwaka huu 2022 si mwaka wako. Achana kabisa na kutenda maovu. Hebu ni nyosha mkono kama umezaliwa mwezi wa 9, nisikize kwa makini. Nisikize kwa makini, umezaliwa mwezi wa 9. Mwanake mwaka huu 2022 tunaenda kuingia dakika chache zijazo, ni mwaka wako wa kutembea na Mungu. Hivyo sasa, ikiwa ni mwaka wako wa kutembea na Mungu, maana ni mwaka wako wa kuinuliwa. Ina maana mwaka wa kutembea na Mungu ni mwaka wa kuanza vitu, ni mwaka wa kupanda vitu, ni mwaka wa kwenda dimension zingine. Ulikuwa ukitembea peke yako. In the year of walking with God. Ina maana mtu aliyezaliwa mwezi wa 9, aliyezaliwa mwezi wa 10, maana yake ana uwezo wa kufanya maajabu isivyokuwa kawaida kama akialign vizuri na Mungu.
Ni mwaka wa kutembea na Mungu. Akikaa vizuri na Mungu.
Hello?
Amen.
Can you imagine Enoch alitembea na Mungu afu Mungu akamtoa? Akanyakuliwa. Sema akanyakuliwa.
Akanyakuliwa.
Sema akanyakuliwa.
Akanyakuliwa.
Waliozaliwa mwezi wa 9, nyosha mkono wako juu nikuone kabisa. Hallelujah. Mwezi wa 9, mwezi wa 10, my God. Mwezi wa 9 wameniloga au inakuwaje? Mwezi wa 9 mmeniloga. Waliozaliwa mwezi wa 10, nyosha mikono yao juu. Huu ni mwaka 2022, ni mwaka wako wa kutembea na Mungu. Waliozaliwa mwezi wa 11. Amen. Waliozaliwa mwaka 2000, waliozaliwa mwezi wa 11 is the year of their advancement. Ni mwaka wao wa kusonga mbele. Maana yake ulikuwa unarudishwa nyuma. Kwa lugha nyingine, ukiona Mungu anakusogeza usonge mbele, kwa muda mrefu ulikuwa unarudishwa nyuma. Waliozaliwa mwezi wa 11 hata kiroho, maana yake mlikuwa mnarudi nyuma. Hata ibadani inaonekana mlikuwa wavivu. Hebu nyosha mkono juu. Mwezi wa 11, nyosha mkono juu. Nyosha, nyosha, nyosha. Mnaenda kusonga mbele. Sema mbele kwa mbele. Sema mbele kwa mbele.
Mbele kwa mbele.
Mungu anaenda kupush.
Kukusukuma.
Lord will push you.
Na Mungu atakusukuma.
Jesus will push you.
Yesu atakusukuma.
This time ndashangaa waliozaliwa mwezi wa 11 mwaka huu, unajua nini kitakushangaza? Mwaka 2022 unajua nini kitakushangaza? Nafasi ambayo ulikuwa wewe mwenyewe unajua kabisa hii nafasi siiwezi, ndio unapewa. Maana yake unakuwa pushed.
Unakuwa umesukumwa.
Huwezi hata kuwa kiongozi, unaambiwa kuwa kiongozi kaa hapa. Mimi sijawahi kuongoza. Ongoza hapa, fanya 1 2 3 4. Utaongoza wafanyakazi wako wote ofisini, utaongoza ABC. Maana yake ni mwaka wa kufanyaje? Wa kusukumwa. You are pushed.
Unasukumwa.
Likija dili la aina yote uliokataa, ulizaliwa mwezi wa 11, usikatae. Mungu atatumia strategic vacancy kukupush uweze kusongea mbele. Waliozaliwa mwezi wa 12, sema mwezi wa 12 is the year of establishment. Ni mwaka wao wa kusimikwa. Maana yake waliozaliwa mwezi wa 12 huko nyuma, maana yake mmekuwa mkianza vitu vinakufa, mkianza vitu vinaishia njiani, mkianza vitu vinaharibika. This time mwaka 2022 Mungu ameshakuchagua ili ufanyeje?
Wakati huu
Usimikwe. Huu ni unabii kwa watu waliozaliwa mwezi wa 12. Maana yake mwaka huu, Sema mwaka huu, mwaka 2022 ninaenda kusimikwa.
Mwaka huu 2022 ninakwenda kusimikwa.
Kama ulikuwa unaanza biashara, unauza vitumbua, kesho vimekufa. Unauza vibama, kesho vimekufa. Mabumunda, kesho yamekufa. This time unasimikwa kwenye biashara. Mabumunda anazaa vibama, vibama vinazaa. Biashara zinakuwa zikiongezeka, unasimikwa. Usicheze na mtu aliyesimikwa. Hey. Kama hujasimikwa uje nikusimike ulizaliwa mwezi wa 12, sababu ni mwaka wako wa kufanyaje? Wa kusimikwa. Haleluya.
Amen.
Makofi kwa Yesu aliye hai. Makofi kwa Yesu aliye hai.
Baada ya kutabiri mambo haya yote, Mungu akampa maelekezo maalum nabii wake Clear Malisa kuongoza maombi maalum kwa ajili ya mambo yote yanayokwenda kutokea mwaka 2022.
So sema Bwana Yesu, naiombea nchi yangu ya Tanzania.
Bwana Yesu, naiombea nchi yangu ya Tanzania.
Tunapoingia mwaka mpya, naingia mwaka mpya, Baba achilia amani, upendo, kila aliye Mtanzania na aliyoko Tanzania.
Tunavyoingia mwaka mpya, naingia mwaka mpya, Baba achilia amani, upendo, kila aliye Mtanzania na aliyoko Tanzania.
Baba tusaidie, neema yako itembee pamoja nasi katika jina la Yesu.
Baba tusaidie, neema yako itembee pamoja nasi katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, mwezi huu tunaoingia Bwana, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, tunakataa mabaya ya aina yote, hayatatupata.
E Bwana Yesu, mwezi huu tunaoingia Bwana, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, tunakataa mabaya aina yoyote hayatatupata.
Baba, ibariki serikali yetu, wabariki wa Tanzania, nibariki mimi na familia yangu, utulinde usiku na mchana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, ibariki serikali yetu, wabariki wa Tanzania, nibariki mimi na familia yangu, utulinde usiku na mchana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tuepushe na magonjwa, tuepushe na mabalaa kwa jina la Yesu.
Tuepushe na magonjwa, tuepushe na mabalaa kwa jina la Yesu.
Kila ajali kwenye anga la Tanzania tunaikataa, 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 tunaikataa.
Kila ajali kwenye anga la Tanzania tunaikataa, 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 tunaikataa.
Mauti kwenye anga la Tanzania tunaikataa.
Mauti kwenye anga la Tanzania tunaikataa.
Mauti aina yoyote tunaikataa kwa jina la Yesu.
Mauti aina yoyote tunaikataa kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, achilia neema Baba, neema ya ushindi juu ya Watanzania wote, neema ya ushindi juu ya nchi yangu Tanzania.
Kuanzia sasa, achilia neema Baba, neema ya ushindi juu ya Watanzania wote, neema ya ushindi juu ya nchi yangu ya Tanzania.
Hebu omba neema ya ushindi
Le parabashatelerekoja ande. Bwana Yesu, tunaomba neema ya ushindi kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Miezi yote 12 nikamiliki, miezi yote 12 nikamiliki. Rapashatelere bahase likarabahandelere koja marekelere bahasete likorabashatea maleparabahande. Miezi yote e Bwana, ninakataa roho za ajali, ninakataa roho za ajali kwenye nchi yangu ya Tanzania, kwa Watanzania wote na wote wanaokaa katika nchi ya Tanzania. Ninatamka ulinzi juu yao, ninatamka ulinzi juu ya mali zao, natamka ulinzi juu ya familia zao.
in Jesus name.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema Baba,
Baba,
naipenda nchi yangu, bariki wa Tanzania, bariki serikali yangu,
naipenda nchi yangu. Bariki wa Tanzania, bariki serikali yangu, bariki viongozi wa Tanzania, bariki kila Mtanzania kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
bariki viongozi wa Tanzania, bariki kila Mtanzania kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.